Hey, leo kwenye Swahili Night tuko na Duma OG, mkali wa everything, kwenye filamu yupo, kwenye nanilia yupo, yani kila sehemu yeye kakaa. Bwana Duma, mambo vipi?
Shukuru Mungu.
Za kwako.
Mungu mwema.
Heshima yako kwanza.
Shukran sana.
Bwana umependeza.
As usual.
Kama kawaida yako, hujawahi kukosea.
Muuza nguo lazima uvae nguo. Yeah.
Okay, Duma, nadhani umeweza kumsikia msanii wa leo ambaye ameweza kutambulishwa Voice. Kwa hiyo unavyoona Voice anaweza akapeperusha vizuri bendera ya WCB.
Of course, WCB na timu ya watu makini sana. Unajua ni watu ambao wameanza muziki long time, kwa wameshaona vitu vyao ambavyo wanahitaji. Kwa yule kijana ana vigezo. Kwa sio kitu WCB ni lebo kubwa sasa hivi. Yes, tukiacha unafiki na maneno maneno ya ajabu ajabu, washikaji wanapiga kazi, wako busy. Sun Diamond unaona sana pamba. Yaani kila siku mshikaji yupo huku halali atulii, tofauti na watu wengine naona mamwinyi mamwinyi, lakini mchizi anafanya kazi na timu yake. Yeah.
Bwana, ukisema mamwinyi hapo tunakuwa tunaongelea engo fulani hivi.
Muongelee mtu, lakini mtu yote mvivu mimi namtaga mwinyi. Yaani kwenye maisha ya sasa ukiwa mvivu huwezi toboa. Hata kama una talanta, hata kama una uwezo, hata kama una pesa kiasi gani, kama ukiwa mvivu wa kufanya kazi ambayo inakuingizia pesa, huwezi kutoboa. Yes.
Bwana, tukiangalia kwamba wengi wamefungua lebo, lakini tukija kwenye upande wa Konde Gang walikuwa na wasanii lakini wameanza kupunguza, na inasemekana kwamba kuna mwingine anataka kutoka kwenye ile lebo. Kwa upande wako ukiangalia kwamba hivi kufungua lebo ni kwamba kuwa mkubwa au kufungua lebo ni kutafuta biashara ambayo inaweza kukuingizia kipato?
Mimi uzuri sio mtaalamu sana mambo ya muziki. Mimi kwenye filamu ningekueleza, lakini kwenye muziki unadhani wao ndo wanafahamu zaidi. Lakini mimi sina utaalamu sana muziki na hasa upande wa management na mambo ya label vitu kama hivyo.
Okay.
Yep.
Tukiingia kwenye filamu, wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa na umetoa kazi nyingi sana na wengi wanatamani kuziona zile kazi zikienda viral, kushiriki kwenye matunzo ya Oscar na vitu vingine. Wewe kama msanii ambaye una produce filamu, nini ambacho unataka kukifanya kuweza kuifanya industry ya filamu iweze kuwa nje zaidi kuliko industry ya muziki?
No, of course mimi nafanya effort nyingi sana kama sasa hivi online TV yangu ya Duma TV tunaweka filamu za Duma ili kumtangaza kimataifa zaidi. Almost miaka miwili mitatu nyuma, kwanzia 2020 kuna harakati nyingi sana, nimefanya kazi Kenya, nimefanya kazi Nigeria, no, not Nigeria, nimefanya kazi South Africa, nimefanya kazi India, lakini zilishindwa kutoka kwa sababu ya corona. Like right now tumerudi kwa program, tunaanza taratibu ya YouTube. Ukienda YouTube ya Duma TV utapata kuona filamu za Duma tofauti tofauti na uwezo wake. Ili mradi tunapoenda kuna nchi za watu uwe na vitu ambavyo vinakutangaza. Wenzetu wa muziki wanaweka vitu vyao sana YouTube kushinda wa filamu, umeelewa? Lakini ni kutokana na mazingira ya kwetu ya filamu. Sometimes filamu ukiweka YouTube unakuwa upati hela haraka kama wasanii wa muziki. Kwa sababu wasanii wa filamu hatuna show. Kwa ile kazi yangu ndio nataka nilipe kwa asilimia kubwa. Kuna watu wa TV wapo wananunua. Kwa hiyo mwisho wa siku tunabidi uwe na msingi mkubwa. Kama si kama Duma TV au Duma Films, tuna filamu 140 tumeziandaa kwa ajili ya YouTube tu. Kila siku ya Mungu na filamu mpya ndani ya YouTube ya Duma TV. Kwa hiyo ni program ambayo tumeandaa kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 3, na right now inaanza kufanya kazi vizuri.
Umeongelea umefanya kazi sehemu tofauti tofauti, lakini hapa nimedaka India kwa sababu ni nchi ambayo inaongoza sana kwenye kuproduce filamu na wengi wanapenda filamu zao. Kwa wewe ilikuchukua muda gani kuweza kudecide kwamba nahitaji kufanya na Wahindi kutokana kwamba tukiangalia gap yetu sisi imekuwa mbali zaidi na ya kwao?
Wenzetu wameanza muda mrefu na experience, hata kufanya nao kazi unajifunza vitu. Of course mimi nafanya sio Wahindi pekee, nafanya kazi na wazungu, nafanya kazi na Wakenya, Waganda, wa Zimbabwe. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimetoka toka sana na exposure. Ndio maana hata sanaa yangu mimi naendesha tofauti na wasanii wengine wa filamu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenisaidia. Wenzetu wako mbali, kwa hiyo ukifanya nao kitu au unapata exposure na unakuwa zaidi, kwa sababu wenzetu wameanza kabla yetu sisi. Umeelewa vizuri? Na baadhi ya vifaa vingine wao wanatengeneza wenzetu kwenye nchi yao. Sisi hivyo vitu bado. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana kwangu. Yes.
Kuna wale ambao wanakuwa tunasema produce sana filamu, lakini kuna zile engo ambazo wanashindwa kuzifikia. Wewe kama mtu ambaye tunasema legend kwenye filamu, ni unaweza kuwapa neno gani wale ambao wanatamani kuproduce, wanatamani kufanya filamu, lakini kuna zile engo ambazo zinakatisha kuweza kufika au kuwa wakubwa kama nyinyi hapa mlivyofika?
Yeah, sasa hivi kuna industry ya filamu kuna changamoto kubwa sana ya masoko, lakini kama umeweza kujipanga vizuri na ukaweza kufungua akaunti ya YouTube, ni rahisi watu kujua na kuweza kupata hela. YouTube hakuna majungu. YouTube hakuna nini, hakuna fitna, hakuna unafiki. Ukiwa kazi yako mbovu nzuri, YouTube utaangaliwa tu. Cha msingi kufanya kitu kizuri na utaendelea kukua kila siku ukiwa unaanza kuweza kuweka kazi zako YouTube kila siku. Hiyo ndio kitu cha msingi.
Zamani ilikuwa Mnatoa CD, lakini kwa sasa hivi kama mmehamia kwenye digital sana. Kwa nini mmeamua kuingia kwenye digital wakati kuangalia kwamba kuna wananchi wengine ambao hawawezi kumiliki digitals, wana uwezo wa kumiliki CD? Kwa nini mmehamia kwenye hilo soko na sio kubaki kwenye ile soko, yani mkabezi sehemu zote mbili?
Na tunawahi marketing mapema kwa sababu dunia ndio inaelekea huko. Kwa sababu hata hizo TV sasa hivi zina YouTube, umeelewa? Is smart. Kwa hiyo tunawahi mapema ili mradi wakiweza kuhitimu kupata wote smart TV watukute tumo humo ndani. Yes.
Okay. Bwana, mimi niseme tu asante bwana kwa kuweza kupata muda wako. Mimi nadhani ukaangalie vitu vingine ukitoka tukimaliza.
Enjoy.
Okay.